Mheshimiwa Rita Kabati, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa changamoto kubwa kabisa inayokabili watu wenye ulemavu wanapokwenda hospitali, hasa mawasiliano kati ya daktari na mgonjwa, kwa sababu ulemavu unatofautiana. Je, nini mkakati wa kuhakikisha kwamba madaktari wanaelewa lugha za watu wenye ulemavu, kwa sababu wengine wanaongea kwa ishara?
Asante. Mkakati. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Kwanza niseme Mheshimiwa kwa kweli ameelezea, kwa sababu swala sio tu kusema ulemavu, lakini ni wenzetu wenye mahitaji maalum, kwa sababu kila mmoja ana mahitaji yake tofauti ukilinganisha na mwenzake. Na anasema mojawapo ya sehemu ni kwenye mawasiliano. Kwa kweli, kwa mfano kwenye hospitali ya kanda ya mkoa wa Mbeya tayari tumeanza process ya kuweka wale watu wanaoweza kutafsiri lugha kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum, na tunaendelea sasa ku roll out kuingia kila mahali. Lakini kwa kweli kuna shida kubwa hasa kupata watu wale wenye uwezo wa kufafanua lugha, kufafanua na mambo mengine, hasa inapofika maeneo ya kitiba. Lakini serikali inawekeza eneo hilo nguvu kuhakikisha hao watu wanapata huduma hiyo.